Hili jengo kama litakavyoendelea kuishi na kukumbukwa na kuadhimishwa na watu kutoka mataifa mbalimbali. Sasa mimi sikuwa nimewaza kwamba siku moja nitasafiri na kuja hapa Toronto, Canada, na hesabu hii kama miongoni mwa nafasi Mwenyezi Mungu amenipa kwa ajili ya kujifunza. Sasa kila mara nikija katika maeneo kama haya ya kihistoria na maeneo ambayo yanavuta watu wengi, ambayo pia yanatunza kumbukumbu, huwa napenda kufanya dua. Basi dua yangu ninaipaza: ewe Mwenyezi Mungu, jalia mtawala kila mahala, kama ambavyo jengo hili litaendelea kuishi kwa miaka mingi na kama linavyoendelea kuwa ukumbusho na kumbukumbu kwa taifa hili la Canada na katika jiji hili maarufu la Toronto, mimi naipaza dua yangu na kushukuru kwa yale mengi ambayo umenijalia. Nashukuru pia kwa yale ambayo umenijalia na bado sijayaona, yale umefanya na yale ambayo unaendelea kuyafanya, na kushukuru e Mwenyezi Mungu jalia. Safari hii ni kuwatangulia wanangu, wajukuu zangu na wengi ambao watakuja mahala hapa, kwamba pia nilifanya dua. Ninakuomba e Mwenyezi Mungu jalia, tutumie viongozi wenye roho njema kusudi waiponye dunia. Canada ni miongoni mwa nchi zenye hamasa katika dunia yetu. Hivyo Bwana, ibua viongozi walio wazuri ambao watakuja kuiponya dunia. Tuletee viongozi wazuri. Jengo hili liwe ushuhuda kwamba dua yangu na sala yangu niliipaza nilipokuwa katika jiji la Toronto, na hata siku zangu zikiwa bado hazijaniishia, kwamba nalifanya dua nilipofika Toronto, Canada, na kuomba Mola jalia kupitia mtumishi wako Yesu Kristo, tunaomba utuletee viongozi ambao wataponya dunia yetu na watoto wetu, wataleta uponyaji katika dunia kupitia roho ya mwanao mpendwa, mwanao wa pekee Yesu Kristo, ambaye anatupa nguvu ya kushinda na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo dua yangu naifanya hapa katika mnara mrefu kuliko wote. Huu ni mnara mrefu kuliko wote katika dunia, ni mnara wa pili kwa urefu katika dunia. Maana kwamba katika eneo lililoinuka sana katika uso wa bahari ambalo limetengenezwa na wanadamu, kwamba mimi nimefika na kumtukuza Bwana na kupaza sauti yangu kwamba si kwa akili yangu nimefika mahala hapa, na kwamba ni Bwana ndiyo anayenipa ususuani, uthabiti wa kukabiliana na mitihani ya dunia. Kwa hiyo ninaomba kama nalizunguka jengo hili, Bwana, tutumie viongozi wenye roho njema waiponye dunia. Kila sehemu ya dunia tutumie. E Mungu, Mwenyezi Mungu jalie jengo hili likiwa kama ushuhuda, jengo hili likiwa kama ishara kwamba nalifika na kuipaza dua yangu. Ninapopungukiwa na kumbukumbu kwamba Mungu u pamoja nami, unikumbushe kwamba Bwana u pamoja nami na vizazi vinavyokuja vingi, na hata huyu ambaye anasikiliza dua hii ya mja Chotole akumbuke Mungu kwamba uko pamoja naye daima. Ewe Mwenyezi Mungu jalia, tawala kila pahala, uliyeturuzuku hidaya ya uzima, Kama jengo hili linavyoendelea kudumu, Bwana, ahadi zako zikatimilike kwa wanadamu, mema yakatupate sisi na watoto wetu, ututenge mbali na ubaya wa dunia na uharibifu wa ulimwengu, ututumie viongozi wenye roho ya huruma wakaiponye dunia yetu. Mungu, ninapaza sauti yangu na majasho haya kama ushuhuda kwamba Bwana wakumbuke na wajukuu na vitukuu vyangu, kawatendee wema katika uso wa dunia, kama ambavyo umenijalia mimi kufika, si kwa akili zangu, si kwa uwezo wangu, si kwa maarifa yangu, si kwa utauwa wangu, bali ni kwa neema zako na rehema zako, kwamba hata kutoka katika kijiji kidogo cha Singida, kwamba Bwana anaweza kumnyanyua mnyonge kutoka jaani na kumpitisha mahala mbalimbali ili apate kujifunza. Basi na hesabu hii kama shule baada ya shule. Bwana, naomba dua yangu hii pamoja na wanaonisikiliza ikiwa ni kama ushuhuda kwamba Mungu hashindwi. Hata ubaya unapoongezeka katika dunia, bado atatuma watu wenye roho nzuri kuponya dunia hiyo. Hapa ni katika eneo ambalo ni la kivutio kikubwa hapa nchini Canada, katika jiji la Toronto. Bwana Yesu, asante kwa jioni ya leo. Mungu asante, maana utatuma viongozi na watu wenye roho nzuri wataiponya dunia yetu, itakuwa salama na vizazi vyetu na watoto wetu, na baadaye huko utukufu wako utakuwa mkubwa kuliko hata ulivyokuwa sasa. Basi lihimidiwe jina lako. Himidiwe wewe ambaye hauwatoi wanako kuwa mawindo. Himidiwe wewe ambaye unalinda watoto wako usiku na mchana. Himidiwe wewe ambaye ni Mungu wa maskini, Mungu wa wanaokuita, ni Mungu wa wenye uhitaji. Wewe ni Mungu ambaye kila aliyekuita akasema niokoe, nisaidie, hukumwacha angamie, wala hukumwacha ateketee. Hivyo dua yangu naifanya hapa katika mnara huu wa CN Canadian National kama ishara nimefanya dua katika maeneo yaliyoinuka, na kule New York City nilifanya dua kwamba Bwana si dhalimu, aache dua ianguke chini. Na waombea maskini wa dunia wenye tabu na wale ambao wako katika dhiki, wako katika njaa, wako katika mateso ya kila namna. Bwana uwakumbuke na utujalie rehema na neema ya kuangalia pia wale wenye tabu. Hivyo Bwana, naliombea pia taifa la Tanzania. Kila sehemu ninakokwenda ninaona wapi tumeendelea, ninaona wapi hatujaendelea, ninaona wapi tunahitaji uongozi na wapi tumejitahidi japo kidogo. Hivyo Bwana, kwa siku za usoni tujalie viongozi ambao watakuwa na nguvu zaidi ya kwenda kasi zaidi na kufanya mambo makubwa zaidi kuliko ambavyo hata sisi tungeweza. Wewe haujawahi kushindwa. Siku moja Tanzania ikang'are, ikawe kubwa hata zaidi ya haya manchi makubwa ambayo tuko nayo. Sijui ni lini, wewe unajua. Linaloshindikana kwa wanadamu kwako linawezekana. Tujalie hata katika taifa letu la Tanzania viongozi wenye hofu ya Mungu na viongozi ambao wanapenda maskini, viongozi ambao wanapenda wenye tabu, ambao mzigo utakuwa ndani yao, watatumika kwa makusudi yako. Na wewe Bwana utuondolee viongozi ambao ni mwiba katika taifa, Utujalie viongozi wenye roho njema, utujalie we mwenyewe waondoe kwa uwezo wako, moja baada ya mwingine, kwamba Mungu wewe haushindwi na kitu chochote. Wewe Mungu ni mwenye uweza daima. Nafanya dua katika jengo hili ikiwa ni ishara pahala palipoinuka, na alifanya dua yangu kule. Kwa hiyo taifa hili la Tanzania pia Mungu endelea kulibariki, tujalie amani zaidi. Watoto wetu watakapokuja na wajukuu zetu watakapokuja na vilembwe vitakavyokuja vikute taifa lililo bora zaidi kuliko ambalo hili sasa tuko nalo. Basi Mungu, nahitimisha dua yangu katika mlingoti huu mrefu wa CN Tower, Toronto, Canada, nikiwa ninaamini kwamba mambo ambayo yanashikika yanatengenezwa na mambo yasiyoshikika. Basi nalipaza sauti yangu kama mwenda wazimu katika jiji la Toronto, na kwamba Mungu ambaye anaangalia dua na sala hatoiacha dua hii ianguke chini, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakushukuru kwa ajili ya wale ambao wanaendelea kila siku kujitahidi kufanya yaliyo mema na kuepuka yenye ubaya. Endelea kuwa pamoja nao Bwana, utujalie afya njema, utuepushe na mitihani na mapigo mbalimbali ya dunia, tusije tukaaga asubuhi tunaenda na tusirejee majumbani mwetu. Naomba hili jambo kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa roho yake njema ametujalia na sisi kushiriki kazi ile ya Injili ya habari njema, iwe kwa udogo ama kwa ukubwa, lakini shauku yetu ni kuendelea kusimama katika ile misingi. Tuletee pia manabii wenye roho safi, tuletee mitume wenye roho safi, tuletee Bwana watu wenye hofu yako Mungu, waliponye taifa na matatizo mbalimbali ambayo yanatusibu, usalama, matatizo ya umaskini, matatizo ya kukosa ajira. Watanzania wenye akili zaidi waje wapeleke taifa lao juu kabisa, maana kila kitu ambacho wangekihitaji kuendelea Mola uliwapa: madini, ardhi, watu wenye akili na hali ya hewa njema na uwepo wa Tanzania katika eneo la kimkakati, mara huku bahari, mara mito, mara maziwa. Kwa hiyo hatuna sababu ya kwa nini tusiendelee. Kwa hiyo Mungu, itakapokupendeza kutokana na shauku pia ya wananchi wenyewe, basi utuneemeshe na kutupa ghanima stawi zaidi katika siku za usoni kuliko hata ilivyokuwa sasa. Kwa hiyo dua yangu naipaza katika mlingoti huu ambao uko Toronto, Canada, katika jengo hili ambalo ni refu namba 2 duniani. Kama litakavyoendelea kuishi jengo hili na sauti hii ikaishi na zaidi, na ikumbukwe na vizazi vingi kwamba nalifanya dua mahala hapa. Mambo ya kushikika yanatengenezwa na mambo yasiyoshikika. Kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Amen. Tukuzwe Mungu wezaye kutenda mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tuyawazayo au tuyafikiriayo, kwa kadiri ya neema itendayo kazi ndani yetu. Whomsoever call upon the name of the Lord shall be saved. The Lord is my strength and my shepherd. I shall never be in want. And even though I pass through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for his rod and his staff, they comfort me.
Neno ya Mtume Daudi kama alivyoyasema, na roho yangu inayasema kwa jina la Yesu Kristo. Dua yangu nahitimisha. Amen, amen, amen.